Kanisa andalizi, waombolezaji wote waliofiwa, nikiwa mmoja wao, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina ninaitwa Elina Kitui, nikiwa Wangoe wa Agatha. Agatha ni mkubwa wangu, yeye ndiye alinikaribisha katika huu ukoo. Mama Agatha ni mama mzuri, tumeishi naye vizuri, alikuwa akikushauri, anatupea mawaidha. Tunashukuru kwa kazi yake ambayo amefanya katika ukoo wa Fumbula. Kwa hivyo watoto wa Agatha, pole sana, mshike moyo katika Bwana. Mungu aendelee kuwafariji. Na kanisa tunahitaji maombi yenu ili ikafanye sisi tusimame. Kwa hivyo Agatha alikuwa mama mzuri, mama wa upendo, mama wa ushirika, mama wa mawaidha. Tunaombea safari yake Mama Agatha, rest in peace. Na Mungu awabariki.
Tie mwisina lya Yesu. Ese kamasina bali Kennedy Kunyu Sitati. Mayi Agatha kaba omulesi wase nesili omwana omutiti kandera sinamenya mungo muno. Nono nechile khulila mayi pole sana khutibya mayi omusime wandela esese. Ne khuba wandase ndaloma nandi pole wandase mufililwe nende mayi omukosi. Nenya khubolakho nandi sayi sibala sino nga khumenya khuri bawandayefwe bakhulu especially Sami sayi rukira lisafu sikila nono ewe niyo oli mungo muno. Senne kamakali ta nabakhesisye poleni.
Libwana lya mayi namukhesya ndi mulembe.
Mulembe, mulembe.
Mulembe nundi. Bana ba papa nasimile babana ba papa basoleli batila mayi atandi abanga bekuwa andi mayi sekole kimiaka nga kino kiri ta. Nasimile bamulamwa bakhulelele mayi mungila endayi sana. Muchile ne kumoyo kwo mulamwa mukherakho nundi inyuma ta. Nasima bayaya bakhana ukhoye khuwambane khuryo bana ba papa. Asandiko ese ndi Ana wa Malwa, umukhana Mufumbula, umwana wa papa.
Asante my Ann.
Kwa hivyo Bwana na asifiwe.
Amen.
Somo khoma omuna wange omuna lubya omuna sakama omulukembe omulusanya mulya masonto musilya ngokho engokho sendya ta namebukanda lukhola engo ese wanasimi mayi omulayi takha mayi yecheye acheye ewe bakhomani sinasalwa ta nono mayi kakhusima. Let he or she rest in peace.
Ile. Ise nama Ebukanda murekelesya bulayi akana balala sebawulila Lukanda ta. Ne mumasina munanga muli Petronila Nabangala Bungusa. Natekha Ebunembe banembe ne muli muno mumanye muliyo munembe. Ise sendi ne bikali ta, ne nabasimile busa lwekhuba mwatikile mayi mubulwale warurirewo ne mwicha sayi oti mukhubotokhelela sekhwamupile luyoka lukali ta. Namusimile abwenawo mwiyongele khumulombela paka ekhumalilikha khulya liswali lilayi.
Asante, asante njoo.
We ndio unaugua zaidi. Wapendwa, lakini kila wakati mama amekuwa akinitia moyo kwa maombi. Mama yangu kila saa ikifika ya maombi saa 6, saa 9, saa ngapi, mama anaomba. Mama alikuwa mwombezi na mama alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Kila ninapofika anasema, mama umefika eh. Saa zingine uchungu unapotea. Ninapotaka kuondoka, mama yangu analia. Anasema nimerudi zero. Hiyo uchungu inaanza tena. Lakini wapendwa, wacha mama yangu aende apumzike. Sina mengi ya kusema sababu kila mtu yeye ndio njia. Wageni wangu wenye mmetoka Nakuru, Tongareni, nimewapenda sana na nimewakaribisha sana kwa kukuja kwenyu. Kwa majina naitwa Rose Nekesa Wanyonyi.
Asante, asante. Asante, karibu dada, karibu. Karibu ongelea, karibu na kipaza sauti.
Na watu ambao wamekuja siku ya leo, mama ameandaa harusi yake siku ya leo. Nasema tu karibu, maana mama mwenyewe alikuwa na kusudi na lengo moja. Amekuwa kama manager kwetu. Yeye kila jambo anajua, hata kama yeye ako mgonjwa anasema ya kwamba huko shambani maharagwe imekuwa tayari, na kama imekuwa tayari hiyo maharagwe itaharibika. Wameng'oa ama bado? Na mmeangalia vizuri mahindi inaendelea aje? Alafu anasema niitie huyo msichana wa kazi nimwambie kitu mwenye ametoka huyu. Na mimi nimekuwa karibu na mama wakati miezi miwili. Nimekuwa huko Mombasa, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini wakati huo wote mama alikuwa ananihitaji nikuje. Maana mama ameugua kwa miaka, lakini alikuwa anaambia matata zangu na brother zangu kila wakati wananipigia simu wakiniambia mama anakuhitaji, hata nataka tu akuone kwa macho. Anasema mtoto wangu Lona yuko wapi? Mimi nimekuwa ninapanga safari, napanga leo, napanga ingine, napanga, napanga, napangua. Lakini ilipofika wakati nikasema leo naondoka. Natoka tu na ninaenda, nikachukua tu nafasi. Naondoka, nikakuja, nikafika, nikampata mama.
Asante.
Na vile nimempata nikamuona, yeye penye aliniona akashukuru Mungu vile aliniona. Nimekaa na mama hiyo wakati wote. Kwa kweli wapendwa, acha niwaambie, kama ni utuma mkumu ama utumu, yani kuhutumu ama kazi ngumu ambayo Mungu alinipatia ni ile, hata kama mtu alikuwa anakata roho nikiwa hapo, nikimwekea mkono huwa anatoka na anakuwa mzima tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati nimekuwa nawekea mama mkono, wakati alikuwa anaelekea kusikia anasimia, Mungu alikuwa anakusudi na kumrejesha tena. Mpaka tulikuwa na watu wanaangalia, wanashangaa, wanasema hii ni mambo ya Mungu, hakika Mungu anatenda. Na Baba akiwa juu mbinguni, hakika amemwandalia mama kiti chake cha enzi, atakaa vizuri, maana amekuwa amejinyima wakati wa mwisho, amefunga kukula na kukunywa.
Amen. Mama, kuna wengine bado hawajanena, so punguza.
Kwa hivyo.
Wiki, wageni wa mama ambao wamekuja siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Jane Nelima.
Nami naitwa Dorcas Nelima.
Aya, kila mtu amekuja, hajakuja na partner wake. Mimi nimekuja na wangu. Sisi ni kitinda mimba katika hii familia, na ningependa kusema hivi, mama alikuwa mtu wa heshima. Alikuwa mtu kama jeshi angeitwa general. Mama alikuwa msafi sana. Angekuja kwa nyumba kama kuku imedrop hapo, hata kama mko ndani, anawaangalia tu macho, na nyinyi wenyewe mnajua kitu ya kufanya. Na alikuwa mkali, alikuwa mkali kwetu. Baba hakuwahi tuchapa, lakini mama alikuwa anatuchapa na kutupea ushauri. Nataka kusema kuwa mama alikuwa mtu wa maana, sababu alikuwa mkulima pia. Mama ungepata mahindi ya last year kwa nyumba, na angekupigia simu aseme, Jane, kama umemaliza mahindi, mahindi ya Milton iko hapa mingi sana, tuma mtu wa boda achukue mahindi gunia moja. Kila kitu alikuwa anatugawa, hakuwa anatunyima. Ndio maana mmeona matanga yake tangu aage hatujawahi kosa chakula. Watu wamekuwa wanatoa chakula, wanajitoa tu. Wenye wamesimama nasi kifedha, hali zote, Mungu awabariki sana. Niko na rafiki zangu wenye wamenifuata, wamekuwa wakiona nikikuja kuona mama, nikitembea na mama. Penye mko na washukuru sana. Ndugu yangu atasema kitu, atawaalika, mtaongea. Asante.
Asante.
Kanisa takatifu.
Alira mu luzungu lwewe.
Asante sana Brother Isaac na Wakristo, marafiki, kanisa na wote ambao wamefika kutuomboleza kutokana na kifo cha mama yetu mpendwa Agatha Namalwa Wanyonyi. Asante sana kwa kuweza kufika and thanks so much for braving the weather because it acted up in the morning, but now we thank God it's okay. Majina yangu ni Robert Wanyonyi. Wengi wananijua kama Wanyonyi Mukhwana. Wanatandao muko hapa, salimia tu hivi, mashabiki wa Tandao. Salimia tu hivi, salamu za mama. Tunashukuru sana kwa kuweza kufika kuomboleza na sisi, na mama kweli alikuwa a lady of faith, alikuwa kila wakati anaamini kwa maombi, anaamini kwa Mungu, kuombea watoto wake, kuombea taifa, kuombea viongozi na kila kitu alikuwa anaweka katika maombi. Hata vile alikuwa sometimes anakuwa mgonjwa sana, lakini ukimuona kabla upate kutoka anasema ngoja tupate kuomba. Unaona at that state anakuombea na hata anajisahau mwenyewe, lakini anasema anakuombea uwe na afya njema, uwe na safari nzuri. Kwa hivyo mama alikuwa Mkristo kamili na ameenda Kikristo vile alitaka. Na sisi hatuna mengi ya kuongea sana, manake mengi ya mama tukianza kuyaongelea saa hizi yanaweza chukua siku mzima hadi kesho tutakuwa bado tuko hapa. Kwa hivyo my young brother ambaye namuita Mutua, yeye ndiye atakuja kusoma the official family tribute for the entire family. Lakini kwa wakati huu ningependa tu kuchukua nafasi kuomba vikundi viwili mkuja hapa mara moja, yani dakika moja moja tu, waandishi wa Bungoma, waandishi ambao wanahabari wenzangu kutoka Bungoma, mkuja haraka sana, ni dakika moja nimewapatia ili mpate kusalimia kidogo. Alafu waandishi wakisimama, pia marafiki ambao mmejua mmetufuata kutoka Bungoma, work colleagues, business colleagues na marafiki, fikeni haraka, hatuna muda, tunataka waandishi haraka. Redson, organize your team haraka sana. Kuja kuja mseme jina, alafu mmoja ndiye ataweza kuwakilisha, ama kama wengi mko kwa kamera.
Waandishi, hata nyinyi wa kamera si waandishi ama mjiamini?
Kuja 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 mseme jina moja moja haraka. Mmeshatumalizia 1 minute. Redson, introduce your people. You have 1 minute.
TV kama programmer na producer. Mr. Robert ni bosi wangu, nasema poleni sana tena sana ya zaidi. Asanteni.
Asante.